Hii ni barua ambayo nimeiandika kwa mpenzi wangu kumjuza maneno haya, na kuomba msikilizaji nisikilize kwa umakini. Mwisho wa barua hii kuna kitu utajifunza. Nakupenda lakini naomba tuachane. Najua leo itakuwa ni siku mbaya sana kwako. Najua leo itakuwa ni siku ambayo utanichukia sana sana sana. Najua leo itakuwa ni siku ambayo huenda labda nikawa nimevunja baadhi ya ndoto zako. Ila kwa hili naomba tambua sana, nafanya haya kwa sababu nakupenda tena sana sana, na sihitaji siku uje kupata maumivu makubwa zaidi ya haya ambayo utayapata siku ya leo. Najua unajua tumepanga mengi. Najua kabisa ni kiasi gani umenionyesha unanipenda na kunijali. Ila leo naomba kusema kutoka ndani ya moyo wangu kabisa kwamba naomba tuachane. Naomba tuachane sababu sitaki tena kudhulumu nafsi yako au kuendelea kuishi katika mahusiano ambayo najua baadaye nitakuja kukuumiza moyo wako. Nakumbuka sana maneno yako matamu tena ambayo ulikuwa umeniambia wakati unahitaji kuwa na mahusiano na mimi. Hakika ni maneno ambayo yalinifanya nikashindwa kukunyima nafasi, nikajikuta naingia mazima mazima katika mahusiano na wewe, na nikawa nimesahau kabisa kwamba nilikuwa na mtu ambaye tayari nimeanza naye mahusiano na mbali tumetoka, na ni mtu ambaye tulishafanya mengi na tuna mengi pia ya kufanya. Kitu ambacho nilisahau ni kuwa mapenzi huwa hayajaribiwi tena hata kidogo. Niliamini tu tunaweza tukawa wapenzi kwa muda mchache, ila nimejikuta kila siku zinavyozidi kwenda nazidi kuzama na kukupenda zaidi, hali iliyonipelekea kuanza kumsahau yule ambaye nimetoka naye mbali, enzi za kulala chini mpaka leo tunalala kwenye kitanda cha 6 kwa 6. Leo nimekaa nimetafakari, nimeona bora nikuambie ukweli japo unauma, ila naomba nirudishe moyo wako, naomba nirudishe moyo wangu kabisa kwa mpenzi ambaye nimeanza naye maisha. Maana kila ninapojaribu kutoa hisia zangu kwake, nahisi zinanipa kansa ya moyo. Nimepata mapenzi matamu kutoka kwako pia, lakini ukweli wa moyo wangu sitotaka kudhulumu nafsi yako. Sitaki kudhulumu nafsi yangu kwa kumwacha mtu ambaye nilitoka naye matopeni hadi leo niko hapa. Utabaki kuwa mpenzi wangu bora ambaye sitasema kwamba najuta kuwa na wewe. Sitokaa nikuombee mabaya, bali nitakuombea uwe na maisha mema na Mwenyezi Mungu akusaidie upate mtu ambaye ataziba pengo langu. Najua leo utaumia sana kusikia maneno haya, ila naomba ujue nimesema nikiwa na akili timamu kabisa mimi, na nimesema sababu nataka nikuone ukiwa na mtu ambaye mtapanga maisha ya kudumu. Acha nikupe nafasi, kwa sababu kuendelea kuwa na wewe ni kukuzibia bahati za kuwa na mpenzi wa maisha ambaye mtadumu naye milele. Nakutakia maisha mema. Nakupenda sana. Naumia sana kukwambia maneno haya, lakini kikubwa na cha mwisho cha kukwambia ni kwamba I love you so much and goodbye my baby girl.